Tumsifu Yesu Kristu.
Maaskofu wapige picha mapadre na watawa
Kristu. Rais wa Baraza,
Tutawakamatia hapo hapo wakati wamesimama
yale majukumu uliyataja mwishoni ambayo
wazee kumrudisha na kumpeleka, maana yake
mniambia nitaendelea nayo mpaka kustaafu,
Maaskofu akiwa hapo
mimi sijui mwanzo wake ulikuwa wapi
wapumzike kwanza kusudi wapishe mapadre na
wapige na
na pengine sijui mwisho wake utakuwaje.
wote baadaye watakuja nao
Tuendelee kumwomba Mungu.
ili maaskofu tukishawaamsha tusiwakalishe moja kwa moja.
Ukisoma
Lakini kawaida
waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike
yaani
sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 18
mapadre
Kisha piga picha ya kuonyesha
inasema hivi: furahini kila wakati, salini bila kuchoka,
hata wale wengine.
yaani wataka
mshukuruni Bwana katika yote. Hayo ndiyo atakayo Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ndugu zangu, msingi wa shukurani ni Mungu mwenyewe, ni Kristo Yesu.
basi ile wanaoondoka ni
Nami ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya wito.
na wenzetu,
Ninamshukuru kwa huruma yake, kwa upendo na msaada wa neema zake zilizoniwezesha kufikia miaka hii 25 ya utumishi wangu wa upadre. Yeye ndiye amependa niwe mfuasi na shahidi wa mwanaye Yesu Kristo na nabii katika kanisa lake. Hivyo nawashukuru wazazi, nawashukuru ndugu, nawashukuru walezi, nawashukuru wanajimbo la Mahenge na Ifakara. Na kwa hapa naomba kwa namna ya pekee sana nimshukuru mzee wangu ambaye ingawa licha ya umbali kutoka Mahenge mpaka hapa, lakini yeye amesema hapana, lazima niende na nikaunganike na mwanangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya miaka 25 ya utumishi. Naomba tumshangilie sana babu yenu na baba yangu mzee Baba Askofu Agapiti Ndorobo. Mbe Baba Ndorobo, mimi nakushukuru sana sana na nazidi kukuombea afya njema, nguvu na ujasiri wa kuendelea kutekeleza mapenzi ya Mungu. Asanteni kwa malezi Baba Agapiti Ndorobo, wana Mahenge na wana wa Ifakara. Asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa kunisindikiza, na asanteni kwa kuja, na asanteni sana kwa zawadi zenu. Asanteni sana Wahashamu Askofu. Ujio wenu umetupa faraja sisi wana Tunduru Masasi. Umetupatia matumaini, umetupatia nguvu. Asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kuinjilisha. Na hapa kwa namna ya pekee sana naomba niwashukuru Askofu Eusebio Kiando, askofu wa jimbo la Njombe, kwa kuongoza ibada jana jioni na kuimba vizuri sana na kutoa ile homilia nzito. Baba Kiando, asante sana. Na pia nimshukuru mzee wangu Askofu Mkuu Damian Dallu kwa mahubiri yake, wenyewe mmeyasikia, mazito mazito sana. Baba, asante sana na nakushukuru sana. Na hii tuliweke sisi wana Tunduru Masasi, vile vigelegele, mavuvuzela yale na nini, vina muda wake, sio muda wote. Ninawashukuru wote mliofika kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami, mapadre, watawa, waamini walei, wakuu wa taasisi mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali nje ya jimbo letu la Tunduru Masasi. Asanteni sana vyombo vya habari, asanteni sana viongozi wa dini, asanteni sana viongozi wetu wa serikali. Tunaye hapa mkuu wa wilaya Nanyumbu na tunaye pia mbunge wetu Shaibu Ado Shaibu. Asanteni sana sana. Tunathamini sana uwepo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kwa hapa pia naomba nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Tunduru. Ingawa hapa hayupo, najua salamu zitamfikia. Yeye amekuwa mshiriki wetu wa karibu, na katika sherehe hii ametusaidia mambo mengi mengi sana. Ametupatia ng'ombe, ametupatia fedha, ametupatia mchele na mambo mengi. Naomba tumshangilie, atasikia tu huko aliko. Shukrani nyingi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na asanteni kwa kuwa nasi, kwa ushirikiano mzuri mlioonyesha kwa kutulinda na kudumisha amani na utulivu kipindi chote cha maadhimisho haya. Ndugu zangu wana Tunduru Masasi, asanteni sana sana. Naomba kusema kwamba mmeweza. Naomba mjishangilie. Asanteni kwa kutembea pamoja nami. Asanteni kwa majitoleo yenu. Asanteni kwa michango yenu. Asanteni kwa upendo wenu. Asanteni kwa ukarimu wenu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na ujasiri na kuamsha upya furaha, uthubutu na hamu ya kuendelea kumtangaza Kristo kwa maneno na matendo. Ndugu zangu wanakamati, asanteni sana kwa majitoleo yenu. Asanteni sana kwa sadaka kubwa mliotoa kufanikisha sherehe hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana wanakwaya kwa kuinjilisha, hongereni sana. Mmeimba vizuri sana. Watoto wa kipapa, nanyi mnastahili pongezi na shukurani. Mmeimba vizuri, hongereni sana watoto. Naomba nitoe shukurani pia kwa mapadre na watawa ambao mpo hapa na wengine hawapo hapa. Ushiriki wenu umekuwa ni baraka kwetu. Na kwa namna ya pekee naomba niwashukuru masista wa Maria Immaculata Chikukwe ambao wametushonea mavazi haya tunayopendeza sana maaskofu na mapadre wa jimbo. Naomba tuwashukuru kwa kuwashangilia sana. Kumbe mababa maaskofu, kama mna matukio yenu huko majimboni, basi kuna masista hapa wa shirika la Maria Immaculata Chikukwe wanaweza kutengeneza haya mavazi. Ndugu zangu, nayatazama yote niliyopitia, baraka zake, changamoto, furaha na sadaka mbalimbali. Nayatazama hayo yote kwa unyenyekevu na shukurani, na ninayaweka hayo yote mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Naomba mniombee ili nijaliwe kipaji cha usemi ninapofungua au ninapofumbua kinywa changu, nipate kuyahubiri mafumbo ya Injili kwa ushujaa. Unaweza kupata hiyo Waefeso sura ya 6 aya ya 19. Mama Bikira Maria, mama wa mapadre, tusindikize katika utume wetu, na Mwenyezi Mungu awajalie nyote baraka zake, afya njema, amani na furaha katika utume wenu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.